Karibuni sana kwenye kivutio chetu cha Mlima Kidenge. Kama alivyoeleza katibu tawala wa wilaya, hii ni sehemu mojawapo ya kivutio cha utalii ambacho sisi kama serikali wilaya ya Same tumeona tukikitengeneza vizuri kitakuwa kivutio kikubwa sana ambacho kitavuta mpaka wageni kuja kutembelea hapa. Milima kama hii nchini China imetengenezwa ili ikae hivi, lakini Mwenyezi Mungu huku kwetu ameutengeneza. Na hapa tuko chini sana, tunatakiwa kupanda kwenye kona kama 14 hivi ili tuweze kufika kileleni. Kwa hiyo hii ambayo tunapanda kwa sasa nadhani tutatoa maoni yetu kwa festival nyingine itakayokuja kwamba sasa tunaweza tukatengeneza kwa namna gani ili sasa wageni wetu kutoka nje ya nchi pamoja na Watanzania kwa ujumla waweze kufika huku kwa urahisi, waweze kuja kutalii, kiwe kivutio mojawapo cha utalii ambacho tutakiwekea utaratibu mzuri ambao utatusaidia sasa sisi wanasame na serikali kwa ujumla kupata mapato kwa wingi. Baada ya kusema haya, naomba nikukaribishe Mheshimiwa mgeni rasmi wa siku ya kwanza ya maonyesho, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mwanga. Karibu sana uweze kuwasalimia hawa ndugu zetu ambao ni watalii ambao wamekuja kupanda Mlima Kidenge kabla hatujaanza kupanda huko juu. Karibu sana.
Mama Samia oye! Mama Samia alianza,
Sisi tunaendeleza.
Same Utalii Festival,
Make Same Green.
Make Same Green. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Katibu Tawala wa Wilaya, kamati ya siasa ya wilaya, wote ambao mko hapa, machifu na mimi tumeambatana nao hapa, pamoja na wote ambao mmealikwa. Mimi nimesema, amesema Das na wewe umezungumza kuhusiana na eneo hili, lakini mimi zangu ni pongezi. Nikupongeze sana mkuu wa wilaya kwa sababu tumeambiwa kwamba hapa sio sehemu, sio miongoni mwa vile vivutio ambavyo vilikuwa vimeorodheshwa kwamba vipo kwenye wilaya Same, lakini kwa ubunifu wako umepita hapa ukaona, ulikuwa una jicho lile la kiwanahabari, wewe mwanahabari, ukaona kwamba kuna kitu hapa cha kuweza kufanya. Kwa hiyo nikupongeze kwa sababu tumeongeza kivutio kingine cha utalii katika wilaya yetu ya Same. Ukiangalia chini hapa unaona kabisa kama vile uko Ngorongoro, kwa wale ambao wamefika Ngorongoro unaona, lakini kwa watu ambao wamesafiri umezungumza hapa kwamba wenzetu China wametengeneza, yani wamejenga the Great Wall, na unaenda unapanda mpaka juu kule, ni sehemu moja kubwa ya utalii na watu wengi sana wanakwenda. Na nafikiri ulipata ziara ya China, ulienda uliona hii. Mimi the Great Wall pia nilipanda mwaka 2015 Beijing, kaskazini kule. Kwa hiyo ni hivi sasa, kuna vitu ambavyo unaweza ukaona, ndio wanasema tembea uone. Siku nyingine watu wanapita hapa wanaona kawaida tu, wakazi wa Same na wanaopanda hapa huwa wanapita wanaona kitu cha kawaida, lakini si kitu cha kawaida. Ukiangalia kwa jicho la tatu, unapotembea unaona wenzako wana vitu kama hivi, ukirudi unaona kwa nini kwetu siwezi kufanyika. Kwa hiyo tunapopata fursa ya kutoka nje na kwenda kuangalia, tuone wenzetu wanafanya nini, na vitu hivyo hata hapa kwetu vipo, lakini sisi vyetu vipo vya asili. Kwa hiyo niwapongeze sana wenzetu wa Same, lakini naamini kabisa mwisho tutakapopanda hizo kona 14 tunafika mpaka juu kule kileleni, tukirudi tutakuwa na cha kusema. Sasa sijui kama wote tutaweza kufika huko. Asanteni sana na tuwe tayari kwenda kupanda huko. Mungu awabariki.